Bwana Haji ametoa tahadhari, muda wowote mtaani huko huenda connection zikaanza kutembea, yani video ambazo ni za faragha kati yake yeye pamoja na mwenza wake, japo hajamweka wazi huyo mwenza wake atakuwa ni nani. Watu wanajiongeza kwamba huenda atakuwa Rushaynah kwa sababu amewahi kusema pia kuwa nikiamua kuweka hadharani mambo yako, haki ya nani, utajinyonga ama utarudi zako Shy Town, yani Shinyanga. Sasa leo kupitia Instagram yake ametujuza kwamba muda wowote linaweza likatokea jambo lolote pia kubwa na likachafua hali ya mitandao ya kijamii kwa sababu moja tu ambayo ye mwenyewe ameiweka hadharani. Mimi na wewe tunaitazama Hot Chamber, unaweza kunitumia pia ujumbe wako na ukaniandikia pia kile ambacho uko nacho saa hii hapa, tutaenda sawa. Niambie tu kipi ambacho uko nacho kwenye hizi mambo za Haji pamoja na wenza wake. Sasa kubwa zaidi ni kujuze tu kwamba simu ambayo Haji mwenyewe alikuwa akiitumia mpaka sasa hivi kwanza hayupo nayo, na nimeona pia baadhi ya wadau wanajaribu kuzungumza kwamba sasa inakuwaje mnakaa na hizi vitu kwenye simu zenu, hata kama itatokea vimelink ni kwa bahati mbaya kuwepo mitaani, yani mitandaoni, itakuwa ni makusudi, na ni vizuri pia kama utachukuliwa sheria, kwa sababu huenda utalifanya jambo hili kwa makusudi, lakini unajaribu kujifanya kama umepoteza simu yako. Bana Haji hivi ndivyo alivyotujuza. Sasa kupitia Instagram ya Haji mwenyewe Sunday ametujuza hivyo, ambapo nimeona pia kile ambacho amejibu Bwana Billnass, na amemkazia pia kwamba wakati wenzako tunalia na majanga, wewe unahitaji kuniuzia simu mpya. Bwana Haji ametujuza kwamba amepoteza simu ambayo alikuwa anaitumia na ilikuwa na hizo mambo zote kati yake yeye nafikiri pamoja na mzazi mwenzake, pamoja na aliyekuwa mkewe bwana dada yetu Rushaynah, japo mpaka sasa hivi tunaambiwa pia kutokana na mambo za taraka na nini, kwa sababu taraka moja ni taraka rejea, basi huenda bado akawa ni mke wa Bwana Haji Manara. Bwana Haji ameandika hivi kupitia ukurasa wake wa Instagram, anasema: mabibi na mabwana, nimepoteza simu yangu na baadaye nitaenda kutoa taarifa kwa mamlaka. Hofu yangu asije huyo muhuni akavujisha vitu. Simu zetu zina makorokoro mengi mno, mengine ni baraa yani. Nipo tayari kuinunua tena kwa bei ya dukani, otherwise ni shida. Billnass amejibu hapa chini, amemwandikia ujumbe Bwana Haji na kumwambia njoo Nengatronics ununue mpya, wakati tunaendelea kukusaidia kuitafuta hiyo iliyopotea. Bwana Haji amekuja kumjibu Bwana Billnass hapa chini, amemwambia Billnass, wewe kuku kweli aisee, mimi mwenzio nawaza connection za watu, wewe unawaza kuniuzia simu nyingine. Basi utagundua kwamba kubwa zaidi lililopo kwenye hiyo simu ni kama anavyosema mwenyewe Bwana Haji kwamba anachowaza zaidi kupitia hiyo simu ni connection zilizopo. Sasa inakuwaje nyewe mnawaza kumuuzia simu nyingine mpya wakati yeye wengi lake anawaza kwamba mizigo iliyopo humo ndani isije ikaifikia jamii. Watu wamekuwa na mengi ya kuzungumza, ushauri umekuwa ni mwingi kweli kweli, lakini swala ambalo mimi na wewe tunatakiwa kulidiscuss na kujua undani wake, nimekuomba pia unitumie ujumbe. Unafikiri kama itatokea kweli hizi connection zikawepo mtaani, yupi wa kulaumiwa? Maana mpaka sasa hivi baadhi ya watu wanamuuliza Bwana Haji kwamba ulikuwa na sababu zipi za kuweka hizo connection kwenye simu yako na kwa nini hukufuta hivyo vitu wakati wewe na mkeo mmekwisha kuachana, lakini wewe mpaka sasa hivi una vitu vyake kwenye simu yako. Huenda kuna siku ulipanga kuja kumlipua ama kumdhalilisha, ndio maana ulikuwa hujavifuta. Rushaynah hajajibu chochote mpaka sasa hivi kwa sababu Haji Manara amezungumza kila kitu, na fikiri hili pia ndio lile jambo ambalo alizungumza kwamba kama ataliweka hadharani basi Rushaynah huenda atajinyonga ama kurudi kwao huko Shy Town. Sijajua kama ni video ambazo zinawaonyesha wote wawili ama zinamuonyesha Haji peke yake, ama zinamuonyesha Rushaynah peke yake. Kama ni kweli zinawaonyesha wote, basi huenda Rushaynah ndio anadhalilika zaidi. Ndio maana Bwana Haji amezungumza hivyo kwamba huenda mambo yataharibika muda wowote. So anamuonea huruma mtu, anasema hivyo kwa sababu huenda watakaoipata hiyo simu wataweka vitu hadharani. Basi mimi na wewe tuendelee kusubiri, huenda muda wowote mambo yakawa duniani, japo baadhi ya watu wanadai kwamba huenda hii ndio njia ambayo Haji anaamua kuitumia ili kupublish hizi mambo zifike hadharani.
Na kuamua kumchafua mzazi mwenzake. Bwana, mambo ni mazito mazito tena. Mimi nimeenjoy kwa hiki ambacho ametujuza Bwana Manara, japo siombei hizi connections zitufikie huko mtaani, kwa sababu kizazi hiki kinazidi kuharibika kupitia hizi mitandao za kijamii. Mimi na wewe tuendelee kusubiri kipi ambacho kitatokea siku hii hapa ya leo mpaka kesho. Hii hapa inaitwa HOT Chamber.